Kwa vizazi wenu, kwa watoto wenu, kwa chochote kinaitwa na wewe, katika jina la Yesu. Chochote kiliimbiwa kikawekwa kwa giza katika hii siku tatu, chochote yako ambaye kinaitanishwa na wewe kiliachiliwa na Mungu hata kabla uzaliwe, na kimefichwa kwa giza, tunaenda kukufichua na wewe utapata nguvu ya kukiendea katika jina la Yesu. Kwa vile kanisa ndio yenye utajiri, ndiyo yenye mamlaka, ndio yenye nguvu, lakini nguvu yake, rasilimali zake zimeibwa, zimewekwa kwa giza. Lazima kuwe na mtu ambaye atasimama kwanza agonge hiyo anga, anga ya kwanza, anga ya pili, anga ya tatu. Chochote ilinaswa ukipokee katika jina la Yesu. Wapendwa, nyinyi sio maskini, nyinyi ni matajiri, nyinyi sio fukara, nyinyi watu wenye maono, nyinyi sio bure, nyinyi watu wa kuheshimiwa, nyinyi sio watu wa kawaida, nyinyi watu ambao popote mtaenda, mafuta yenu, kwa vile miguu yenu imebeba amani, popote utaenda mabadiliko itaingia. Kama unaenda nyumba ya waganga, uganga inasambaratika. Kama unaenda kwa wachawi, wachawi wanaokoka. Wapendwa, miguu yako kabla ya Sunday itakuwa inabeba amani, miguu yako itakuwa inabeba amani, mikono yako itabeba baraka, macho yako itaona makuu, masikio yako itasikia Mungu. Yes, haleluya. Yesu akasema haya yote, haya maandiko yote mumesikia na iko kwa masikio yenu. La kwanza akatangaza yeye ni nani? Yoyote ambaye amezaliwa mara ya pili, hiyo ni kumaanisha you are in the new covenant. Wewe uko katika agano jipya, umebaptizwa na maji mengi, umeokoka. Wewe hapana iko katika the old covenant, wewe uko katika agano jipya. Agano jipya ndio inangojea kurudi kwa Yesu. Nguvu ya kufufuka iko ndani yako. Kama kuna chochote yako ambaye kiliuawa na waganga na warogi, kinaenda kufufuka katika jina la Yesu. Yesu alifufuka, na wakati alifufuka, chochote kizuri ya kanisa kilifufuka. Ni baya sana uwe kanisani mwaka moja, mwaka mbili, miaka tatu na hupati mabadiliko. Ni kumaanisha chochote ulisikia bado uko masikio, hakijaingia katika rohoni. Na ndipo wapendwa, miujiza hufanyika wakati wewe namba one umekubali kile hukujua kinafanya kazi. Kwa vile pana iko katika masikio, kimeteremka kwa roho, kimeteremka, kimeguza nyayo zako, kimeguza nafsi yako, kimekubadilisha wewe, sio kama kawaida. Wapendwa, nafsi yako inabadilika, dhamiri yako inabadilika, mawazo yako inabadilika, macho yako ya kiroho inabadilika, miguu yako inabadilika, mikono yako inabadilika. Yes, hata ndoto zako zinabadilika. Makanisa yangu yote, pole hamtaniona mimi huinua maskini kama Yesu vile alisema. Nikauliza mwanangu, why are you giving me the scripture which means Genesis to Revelation? Kwa sababu Yesu asitamke ako na mafuta, sio kwa wale mabinyenye. Alitangaza mafuta juu yake kwa sababu ya wale maskini wamenyanyaswa, wamenyang'anywa, wamefinyiliwa chini. Ndipo Yesu akawa ako na mafuta, na ndipo akapatia wachungaji mafuta, na ndipo yoyote atanyenyekea kwa mchungaji lazima atainuliwa. Utainuliwa kiroho, utainuliwa kimaono, utainuliwa kifedha. Wapendwa, hata watoto yako watainuliwa. Chochote kinaitanishwa na wewe kitainuliwa. Akasema mafuta iko juu yangu, na hiyo mafuta ndio iko juu ya mchungaji. Na kama iko juu ya mchungaji, umpende na roho yako, ujue ndiye anabeba baraka yako. Yes, ukijua ndiye anabeba baraka yako, wapendwa, hutawachwa na wala wengine wakiponywa. Yes, nilikuwa naangalia maandiko nikaona Israeli mzima, Elisha alikuwepo, Na alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni nabii, alikuwa na uwezo yote, lakini Israeli ni wengi walikuwa na leprosy, walikuwa wagonjwa, wengi walikuwa wagonjwa, lakini Elisha aliponya mmoja tu huko Israeli mzima, na hiyo mmoja alikuwa anaitwa Naamani. Na kumbe Naamani hakuwa Mwisraeli, alikuwa Msyria, alikuwa wa nchi nyingine. Nakwambia mpendwa, unaweza kudharau mchungaji wako akienda popote kwa mikutano, yeye ndiye tunaita aponye wale wagonjwa. Ile mikutano tunaenda, yeye ndiye tunapatia hiyo kipawa ya kuponya wale wagonjwa. Na hapa labda umekaa mwaka moja, miaka 2, miaka 3, kumbe anaponya Asiria, lakini hapa kwake Israeli haponyi kwa vile umemzoea. Hii siku 3 nitakubadilisha mawazo yako, ujue sio mimi ndiye huyu, na huyu ndiye anabeba baraka zako. Hata kama nitagusa uso wako katika hizi siku 3, hata kama nitakusalimia, lazima nikupatie yeye, kwa vile yeye ndiye amekuzaa kiroho, yeye ndiye anajua uchungu wako, yeye ndiye anajua ulitoka wapi. Wengine walikuja kama amerogwa, wengine wamefungwa, wengine wamefinyiliwa. Kwa maombi yake umewachiliwa, na labda huoni kwa vile ujumbe iko kwa masikio, lakini leo mabadiliko imeingia. Pokea mabadiliko in Jesus name. Hallelujah. You are not only called for the keyboard, you are called for greater works. Huwezi kuwa uko pale tu ndio uimbie watu, watu wa kuimba nyimbo wafurahishe watu. Hawa nimekuja kusimamisha kazi, lakini wale wa kumwimbia Mola, wale wa kumwimbia Mungu kutoka rohoni mwao ndani, Mungu awapatie mamlaka, awainue kiwango ingine. Mungu hakuita wewe uwe mshirika wa kawaida, hapana, alikuita ufanye kazi na yeye, na ndipo chochote unafanya katika shamba ya gospel, katika shamba ya Injili, naye Mungu katika biashara yako inaweza kupanuka. Yes, I know. I know. Kama wale wana biashara, baada ya Sunday, kuanzia Monday kuendelea, wengine wataanza, watu watakuwa wanasengenya ya kwamba wako na majini. Yes, mimi nimekuja kuleta nguvu ya Mungu, na hiyo nguvu ya Mungu iko zaidi ya majini. Hiyo nguvu ya Mungu iko juu hata ya washirikina yote. Kwa vile mimi najua wanabiashara watainuka, wanabiashara watatendewa maajabu, wale wameajiriwa watapata promotion mpaka ifike kiwango waandike barua ya resignation, kwa vile wanaitwa ulimwengu mzima. Wapendwa, hukuitwa uketi, uliitwa ufanye kazi. Kama ni kweli, tangaza amen. Kama ni kweli, tangaza haleluya. Kama ni kweli, sema ni mimi. Ukijua wewe ni nani, wewe ni nani, hutajikuza tena. Hata kama ulizaliwa na mguu mfupi na mkono mfupi, ukazaliwa ukiwa jicho moja halioni, lakini Yesu amekuita binadamu, lazima uwe na mabadiliko, lazima. Hata kama ulizaliwa chini ya mti, wengine kazaliwa juu ya mti, wengine kazaliwa kwa matani, haijalishi. Mungu akiingia, maandiko inasema popote Yesu aliingia alifanya maajabu, na ndipo nimekuja kuambia wewe, hiyo maajabu ndio nimeleta. Siku ya salamu ya kawaida, nimekuja kuleta maajabu, because 3 years down the line, miaka 3 ndio ujiandikie, miaka 3 ndio ujiandikie kutoka leo, miaka 3 your level must change. Do you know what I'm talking about? Ni kwamba hii kanisa nimeona iko na milango mbili, ile na hii. Aha, si ni kweli? Hii ni kumaanisha kuna watu wengi wataingia ile mlango na kuna watu wachache watatokea hii, kwa vile watatumiwa na mapepo kuharibu hii kanisa, lakini wingi itakuwa zaidi mpaka wakute ya kwamba hawezi kuendelea. Wengine wataenda wahangaike, alafu warudi. That is the philosophy of the church. Kama kanisa inaweza kuinuliwa, ile filosofia ya kuinua kanisa ni kuingia maroho ya Thomas, ya kusema mchungaji amekuwa hivi, kile kimekuwa kile, akina mama wa kanisa wanipatia nafasi, wazee wa kanisa wananisomea, wanalika, wananiangalia vibaya. Wapendwa, huyu ni mmoja tu, lakini kanisa bado itasonga mbele, kanisa bado itasonga mbele.
Na kama nimelipa gharama na Roho wa Mungu amenisaidia, amenituma sana sana kwa wachungaji, kwa vile alilipa gharama kubwa ndio apate mchungaji. Na kama huyo mchungaji wenu kama napuuzwa na wale wachungaji wengine, nakuja kumuinua kama vile Musa alienda katika kisima, alikuta wengine walikuwa tu wachungaji wa kondoo, lakini walikuwa wanazuia mbuzi zingine zikunywe maji, kondoo zingine zikunywe maji, lakini kwa upako ya Musa wote wakafukuzwa, akabaki na wale wake. Wapendwa, kuinua mchungaji mmoja ni kumaanisha kuna wengine wataanguka. Aya. Kuna wengine wataanguka kwa vile unainua yule kwa kiroho ya ukweli, na maandiko inasema ya kwamba wakati atasimama dunia ya giza itaanguka na nuru itaingia. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, kwa nini ukae kiti ya nyuma kama uko na kiti ya mbele? Kwa nini useme hutapewa mamlaka na mamlaka imewachiliwa? Na saa hii imewacha mamlaka sasa. Wewe uko kiti ya nyuma, kimbia hii ya mbele, na kesho ukae ya mbele. Wewe uko nyuma, kimbia hii ya mbele katika jina la Yesu. Wewe uko nyuma, chukua mamlaka yako. Hii ni mambo ya kuchukua kiroho. Wewe unaona kiti ya mbele, kimbia mbele, chukua mamlaka yako. Ukiingia pale sema, this is my position. You be a tail, you be the head. Na kama andiko inasema you shall be the head. Hii ni roho gani ya kurusha nyuma? Ni roho ya woga, roho ya kujipuuza. Maandiko inasema kutoka wakati ya Yohana Mbatizaji, sio wakati ya guka yako. Kutoka wakati ya Yohana Mbatizaji, kutoka wakati ya nani? Yohana Mbatizaji. Ona mpaka wa leo wengine wanasema sikupata malaika wa kunitumbukiza kwenye maji, na nafasi ulipewa. Pokeeni baraka zenu, pokeeni baraka zenu, pokea baraka zako katika Jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sitapata visababu vimefanya kanisa ya Mungu ambayo imeinuliwa kiwango, hata mapepo haiwezi. Lakini wenye kanisa, kanisa ya Yesu, you better understand me, Pastor. The church of Jesus will always remain number one. But the followers can position themselves where they so want. Do you understand me?
Yes.
The church of our Lord Jesus Christ will always remain number one. Kila wakati itakuwa namba one. Kila wakati itakuwa namba one. Lakini wafuasi wake, they can position themselves. Wanaweza kujiweka pahali wenyewe wanataka. You agree? Thomas akajiposition, position ya tashwishi. That is a position. Akawa ako pale na hatajulikana kazi nyingine yoyote. Okay? Judas positioned himself as a thief of the treasury. Yeye mwenyewe akajiposition pale. Unanielewa? Wengine hata wakati walioneka na ndoto, akina Matias, they positioned themselves to carry the title but no action. Hakuna kazi watafanya. Ni wengi wameitwa mitume lakini hakuna kazi wanafanya. Aha. Ni wengi wako na position lakini it's not functioning. The church of Jesus will always remain number one. Mimi nilikuwa nimesoma huko Israeli, I was there kusoma and to understand Jews and the church and why the opposition. And I was there and the rabbis told me ya kwamba they fear the church of Jesus. Kwa vile kumbe kanisa ya Yesu inaweza simamiwa na mtu mmoja. Mtu mmoja anasimamia kanisa ya Mombasa akiwa peke yake. Na leo nimepata mmoja. Kama sio mimi ni wewe, na kama sio wewe ni wewe mwingine. Lakini wanauliza, anatafuta mtu mmoja ila atasimama kwenye mwanya. Na kama ni wewe sema here I am.
Here I am.
Kanisa ya Yesu haifuati na umati. Hata kama umati tumepewa, umati tumepewa, umati tumepewa. Nasema umati tumepewa.
Yes.
Hata wale wanaenda kwa nyumba zingine za ushirikina, wapende wasipende, wataokoka, watakuja hii kanisa.
Amen.
Wengine wamejificha huko machorochoro, wanasema they don't have time. At the end of the day.
Kuja na pesa ulimwengu. Watakuwa nauliza mchungaji, unataka how much? Kwa vile watasukuma hapa na hiyo pesa yao. Na wapendwa, kama ni wewe umefanya hii kazi yote, I have come to tell you, there are people who are coming after you. Na watakuja na pesa nyingi. Na wewe sitaki uwe mkia. Hata wewe kabla afike uanze kupokea yako. In Jesus' name. Yes, I know what I'm prophesying will come to pass. Your children will dream dreams. Your young girls will sing songs of hallelujah. Your young gentlemen will see visions. Your old men will dream dreams of power and authority. Yes, that is the truth. That is the power of the church. Kanisa ya Yesu ndio iko namba moja. Hata wakasema nikiwa huko katikati ya maraba, wakaniambia kwamba the only organization ile haijashindwa ulimwengu mzima inaitwa the church. Organization ya Waislamu inashindwa, organization zingine za kidini zinashindwa, lakini ya kanisa ya Kristo haishindwi. It is the only organization ambayo walitumbukiza wafuasi wake katika moto, hawakuchomeka. Wakatumbukiza wengine katika shimo ya simba, hawaguzwi na simba. Dini zingine hazina haya, simsomasome jameni, hawajui. Ni kanisa tu. Wengine hata nyinyi mko hapa kwa sababu ya kuwa chini ya mafuta, mumerogwa, hamrogeki. Mumerogwa usiku na mchana, hamrogeki. Wengine wanalala usiku na mchana wakirusha ramli, wamebeba mapicha yenu, wamebeba hata nguo zenu, wameenda hata na soksi ya ndani, lakini hamrogeki. Wale wanajua ni wale wanaomba. Nakwambia hata wengine mlikuwa muawe kabla mzaliwe, lakini kwa vile kuna roho alikuwa ametangaza, you shall be one of the people of this church. Yes. You are not only here kwa vile tulisikia sauti ya mchungaji anaitwa Wachira. There is a spirit behind it. Ha. Kuna roho inakusukuma, na sio roho ya binadamu, sio roho ya wanyama, sio roho ya wale waliokufa. Ni roho ya mfalme wa wafalme, ni roho wa Yesu wa Kristo, ni roho ambaye ni ya Yesu yule anointed, ni roho wa Mungu mwenyewe. Ulikuwa unyongwe hata kabla uzaliwe, lakini God knew you shall be of help on this church. Wewe utakuwa msaada kwa mwili wa Kristo hapa Mombasa, ukawa hukufi. Mami yako labda alikunywa dawa, mwingine waliruka kwa mti ukufe, hakuwa anapenda wewe, akaruka juu ya mti akameza mara ya 20, bado uko hai. Hukufa faha kwa vile God knew, Mungu alijua. Yes, hata wengine wakati walizaliwa ile mikono ilikupokea walilaani wewe, lakini kumbe laana haifanyi kazi. Walikupatia majina ya kifo, majina ya umaskini, majina ya kusambaratisha chochote chako, lakini Mungu alikuwa anajua hata kama amekuita jina ambaye ni ya kumaliza wewe, majina ingine ni ya kifo, majina ingine ni ya umaskini, majina ingine ni ya ulevi. Ukapewa jina kama mwingine anaitwa jina maraya, basi atakuwa maraya. Mwingine anaitwa jina Wajohi huko Kikuyuni, amekuwa mlevi. Lakini Mungu alijua hata wakikuita hiyo majina yote atakuelekezea, atakuelekezea. At the end of the day you shall be under anointing. Na hiyo upako, hiyo jina ulipewa na mababu na mababu haitafanya kazi. Utawekwa ndani ya maji, utapatishwa, utatoka na jina ya ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Am I communicating with somebody?
Yes.
Naongea na mtu aliyo hai.
Yes.
Sema mamlaka yangu popote ilipotea, popote ilinaswa, siku ya leo ninainasa, ninairudisha chini ya mamlaka yangu.
Mamlaka yangu popote ilipotea, popote siku ya leo ninainasa, ninairudisha chini ya mamlaka yangu.
Ee Yesu, mwana wa Mungu, tutembee na wewe
Ee Yesu, mwana wa Mungu, tutembee na wewe
Anaishi maisha ya kunyanyaswa, ni kumaanisha sio mshirika wako, alikosa kwingine ya kwenda. I'm coming to confirm. If at all he is your priest, mnastahili kukaa kama yeye na mkae zaidi. Kama ni chaguo mpya, mimi nimwambia mitumba sivai. Kwa nini ulikuwa mchungaji wa mitumba? Kwa vile ukiwa mchungaji wa mitumba, kuvaa nguo imevaliwa na mwingine, kanisa yako itakuwa hivyo. Am I communicating?
Amen.
Mimi siendeshi gari mzee mzee. Hapana. Hapana. Kwa vile nikiendesha mzee mzee na nimepita, hii ni masomo nimesoma overtime. Wakati nilikuwa naandaa magari mazee mazee, kanisa yangu ilikuwa na watu wako na mabaiskeli mzee mzee, pikipiki mzee mzee, wengine hata viatu ni mzee mzee, hata anatembea na kiatu inawekwa kiraka. Jamani, kumbe madhabahu huongea. Na wakati nilibadilika, kwa vile hata wachungaji lazima wakoke kwa mikutano yangu, nimwambie ni heri ununue kiatu moja mpya, utembee na hiyo mpya mpaka kiishe, lakini usitembee na viatu mzee mzee, utaambukiza hiyo maroho kanisa. And that's the truth. Kwa vile mimi ni askofu ya kuinua wachungaji, na nikiinua wachungaji madhabahu imeinuliwa, na madhabahu ikiinuliwa washirika wanainuliwa, na mkichapwa vita huko nje madhabahu inawapigania. Hiyo ndio desturi ya kanisa. Madhabahu, hata kama mchungaji amelala 444, ile nguvu ya ile madhabahu inawapigania. Ile nguvu ya madhabahu inawapigania. Ndipo Israeli wakasema, kwani hamjui Israeli iko na nabii? Atakuwa chini ya kitanda anajua kile kinaendelea Israeli. Leo nimekuja kuinua nabii wa Mungu, na ndipo chote kinaendelea. Hata wakirusha ramli zao wanauliza, kwani ile picha haitoki? Kumbe kuna nguvu ya madhabahu. Na usijiinue ya kwamba ati wewe unaonekana ni kama you are more successful than your pastor, ni kama umejiroga, na hiyo urogi yako haiwezi kuambukiza mwingine, kwa vile yote, si yote mko hapa. Hii viti watu wanakaa wakiangalia hivi, mwingine ametoka jela jana, mwingine ametoka katika ulevi jana, mwingine ni filosofia, mwingine ako na PhD, mwingine ako na madigrii tatu, wote wanaangalia hivi. Kwa hivyo hata ukijaribu kuroga mwenzako, urogi haipenyi, kwa vile wote mnawakilishwa na mafuta itatoka hapa. Ndipo hapa madhabahu imeinuliwa. Haleluya! Ndipo mafuta iteremke. Pokea mafuta yako kutoka madhabahu. Haleluya! Kwa watoto yako, kwa vizazi yako, kwa rasilimali yako. Haleluya! Yeah, hata wanasiasa wakijaribu kuinua madhabahu yao, baadaye wanatafuta kagara waombee. Yes. Tarehe 28 I was celebrating my 28 years on the altar. Miaka 28 kama madhabahu. Na sinunui kiatu mpya, kiatu mzee. Hapana. Kwa vile nikinunua mzee, hata utanunua mzee. Na upako itakuwa ni vitu ambaye zimevaliwa na watu wengine huko. Na hujui nani alikuwa amevaa ya mwisho. Yes. Hiyo niliokoka. Nikamwambia mke wangu, upende usipende, vitu vimevaliwa na wengine, sio hapa kwangu. Sasa mtakuja mtaona, tutakuja na hao wengine. Hata picha zingine niko nazo hapa. We had a white garment Sunday. Zote tulikuwa tumevaa nyeupe. Watu zaidi ya 400 nyeupe. Inaguza mpaka county governor anatumana, anakuja kanisa ni nani? Akifika pale anaambiwa na mshirika. Yes, hata kama ni deputy anaambia umefika. Yes, hapa zizi zote ni washirika. Anawekwa ile kiti iko pale katikati na mke wake. Yes, kwa vile wote ni washirika. Kwangu niko na watu wako na degrees. Wengine ni madaktari, wengine ni walimu wakuu, wengine they are successful businessmen. Nani huyu atakuja na kiburi akae ati hapa mbele? Hapana, atakaa pahali anastahili kuwa.
You, God has raised you. Wewe, there's no way you shall be overtaken by your blessings. Hakuna, hakuna, hakuna. Uko na uwezo wa kuuliza Mungu, kwa zile baraka zangu uliniahidi kabla nizaliwe, ziko wapi? Unasimama kwa utakatifu kwake, anakwambia you shall overtake. Utafungua ka biashara, watu wanasema ni kabiashara, kafurute wengine, kafurute branches, kafurute mpaka uone siku ya tatu, siku nne, mwaka nne, miaka tano, wanaanza kuandikia barua kuuliza kazi kwako. Siku ya leo unatafuta kazi, nimekuja kuambia wewe, watu watafuta kazi kwako, especially you. I'm talking to you. To you. Watakuja kutafuta kazi kwako. Wengine wazee kushinda wewe, wanasema tafadhali nipatie kazi. Unawaajiri mshahara, mwisho wa mwezi unamlipa, unamwambia sitaki uchelewe kazini. You shall be a director, not only of few people but many people. Yes, I know what I'm talking about. Kuna wakati sikujua bank manager anaweza kunipigia simu. These days they call me. Kwa nini wameniita? Kwa vile niko na matajiri kanisani. Si unaniona? Nikienda kwa bank manager niseme huyu apewe ngiri 200. Will you guarantee? Yes, take my signature. Anapewa pesa. Lazima mchungaji wake tumuinue kiwango ingine. Huyu tumuinue kiwango ingine. Bank managers wawe marafiki wake. He becomes the guarantor of the flock.
Amen.
Guarantor of the flock. Na yeye unasema my pastor is my guarantor. Sema hivyo, my pastor is my guarantor.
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 Katika ofisi yangu kwa niko na title deed za watu wameweka kwangu. Kwangu. Zingine agreement za mambo mazito mazito. I'm the guarantor. Mwingine juzi ni mzee amefika kiwango hata si wa kanisa yangu. Ananitumania mimi mwenyewe niende nikasikie kile naambia watoto yake. Kwa vile alisikia nikifundisha wakati ya umri. Jacob called all his relatives, all his children in his Genesis 49. Na ndipo awaambie kile kitafanyika baadaye. Ile mtu anajua kile kitafanyika maishani mwako. Sio mtu holela holela. Ni huyu umemsonga hapa kando huyu. Saa hii amenipatia kwa ofisi yangu, nimeandika nikaweka katika tape record, flash disk niko naye. Amesema plot so and so itapewa nani? Hiyo akanipatia akiwa peke yake, nikaandika nikaweka katika flash disk. Alafu akaita watoto yake wote. Mimi nikasema kama nasikia namuuliza plot number so and so in this town ulisema ipewe Wanjiru, na Wanjiru iko hapa, unasikia Wanjiru? Wote nawasomea Mwangi, Kamau, Njoroge na watoto wengine wajukuu. Ameghaia mashamba na the grantor is Dedan Maina Gathara, your bishop. Na kama huwezi kubariki huyu, basi sioni ukiwa na guarantor mwingine. Yesu Kristo kama ndiye advocate wa kanisa amepeana magarantas, na guarantor yako ya kwanza ni your pastor. Na kama huelewi leo uelewe. Wengine wamechukua magarantor watu wa ramli, biashara zao zinasambaratika kwa vile ile kidole anaenda kuweka katika ile form ni ile signature, haina mafuta, haikubariki, haijulikani. Am I speaking something? Yes. Mtu anajulikana marafiki yake. Kama rafiki yako hajulikani imani katika ulimwengu wa imani, basi chochote mnaanza naye kitasambaratika. Am I communicating? Yes. We know your friend. We know you by your friends. Mkikuja hapa tunasema nyinyi ndio washirika wa hii kanisa, lakini labda ukienda pale nje marafiki wako wengine tofauti, basi mchungaji wako anakuwa sio guarantor, anakuwa kuna kanisa kama ile Ezekiel ya kupiga gitaa. You are not, you have placed him here not as a guarantor, but somebody who can speak good language.
Hiyo sio mtu wa kuongea kilugha mzuri. Hii ni mtu wa kukemea. Umepewa na Mungu mtu wa kukemea wewe. Na kama upokei kukemewa na yeye, basi he is not your guarantor. Am I communicating somewhere? Who is your guarantor? Who is your guarantor?
Pastor.
Si unamworota unasema you are my guarantor. Na unamworota na vidole yako yote tano unasema you are my guarantor. Usimworote hivi, sema you are my guarantor.
You are my guarantor.
You are my guarantor.
You are my guarantor.
Kabla hiyo tumbo yako wewe mami inaingia ile mtoto, guarantor wako anajua ndiye alitabiri mbegu ingie pahali pake na ikae ile miezi 9 na itoke bila tashwishi ikiwa mtu mzima. He is not a pastor of the dead, but a pastor of the living. Yesu wale wakati alifufuka, malaika akauliza wale akina mama, who are late comers? I think I'll talk this one tomorrow. Mama, who are late comers? Walikuwa wameenda kwa makaburi ya Yesu when they are already late. Na kuna mwingine alienda kwa Yesu akiwa hai, akamwosha na mafuta. Maandiko inasema hakuna wakati atasahaulika duniani yote, lakini wale wanangoja Yesu akufe ndio aende akapake mwili yake mafuta. They are always late. Walikuta tayari amefufuka. Kuna watu wameweka pasta pale ndio akifilisika waandike good history. I come to speak to the spiritual realm. Pastor Wachira cannot die in Jesus' name. Ataishi na atafaulu. Ile Mungu amepewa na Mungu haitakufa, itafanya kazi ya Mungu. In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Do you understand?
Yes.
Hata labda uko na marafiki, kazi yao ni kuua au wanakuwekea vitu ya dhamana, lakini hawataki kupatia wewe wakati yake. Wanangoja wakati ati umati ya watu unakutana. Just imagine, ati ndio unataka ndio ujulikane na watu, utakuja kupeleka ukute tayari umepata ingine. You must know the seasons and times of God. And this is what I'll be talking tomorrow. For now I was talking something small. Nilikuwa naongea kitu kidogo. Ujue kwamba uko na mafuta. Kama uko chini ya mafuta, uko na mafuta. Na uelewe, uwe umelala, uwe huombi, kwa vile wengine hawaombi, wanapiga kelele. Lakini madhabahu inakutetea. Kama sio madhabahu, keshakuwa umekwisha. Nilienda Mwanza kuhubiri. Wakati nilikuwa nainua yule mchungaji anaitwa Samuel pale Mwanza, kukawa kanisa imeinukiwa. Imeinukiwa. Na siku yangu ya kwenda kumalizia injili, ile hoteli nilikuwa nimewekwa, nguo zangu zote zikawa hazipatikani. I don't have anything. And the time has come. Yani roho mchafu akaenda akabeba sanduku yangu, ati is a mistaken room number, mistaken room number. Anachukua sanduku yangu anatoka naye ati ni mtu amecheck out. Kumbe room yangu mimi bado check out. And my time of going to prophesy has come. And now ile nguo ya kwenda kuvaa sina. I went to the manager, I told him, Mr. Manager, you must give me a trouser. Because nilikuwa na nguo za kulala. You must give me my trouser. You must give me a shirt. Only that. Kumbe upako sio nguo. Wakati nilifika pale Mwanza, watu wanajaa katika ile hall. Miujiza ilitendeka. Miujiza ilitendeka. Kule Mwanza wanasema hakuna pesa. Hiyo kanisa ilipata pesa haijaiona. Do you know you are very rich, you guys? Nyinyi ni matajiri. Alikuwa ako na deni ya ile hall ya miezi 6. 6 months. Ililipwa one service. Nilikuwa naenda pale kama nang'ang'ana na basi kutoka all the way mpaka Mwanza, the northern part of Tanzania, kama nafinywa na basi. Nirudi kutoka Mwanza airport to Nairobi Wilson Airport nikiwa kwa ndege. Wale watu walikuwa wameamini ati ni maskini. You know, it is by faith you shall receive. It is by faith you succeed. It is by faith you do great works. So what am I telling you? Short and clear. Nobody can rob you as long as you are here. Nobody can tunya you as long as you are here. Oh yes, nobody.
Kwa vile maandiko inasema it came to your hearing. Yangu nakuja kuitumbukiza katika dhamiri zako. Dhamiri zako uamini. You are never number two, you are number one. Yule alikwambia you are number two, I'm telling you, you are not. Good example. I told my child, all my children, whoever sits for exam, hakuna yote akaanguka. Mmoja akapata D. Nikamwambia umepita. Si ni D, umepita. Uketi kwa mtihani. Umepita. Mwingine amepata C, umepita. Wakakuja wakaniuliza, kwa nini hata yule amepata D minus, kwa nini amepita? Kaambia ngojeni muone. Nobody is idle. Baada ya kuletea D minus, mimi napeleka hiyo result kwa madhabahu. Kuna mtu ameitwa katika polytechnic, mwingine ameenda wapi? Kuna mwingine alikuwa na D ikiwa minus. Saa hii ako Embu University. Let me tell you, it is the madhabahu. And I'm telling you, it is possible in Jesus' name. Usiseme ati wewe ulizaliwa level yako ya mwisho ni boda boda. Hapana. No way, no way, no way, no way. No way. Ati hata bwana yako akinunua ka boda boda, unashukuru, unajikatakata, unasema ni hapana.
Amen.
Oh yes, we are still having more mountains to conquer. Tuko na milima mingi. So many mountains. Say after me, I have so many mountains to conquer.
I have so many mountains to conquer.
Umekaa katika nyumba ya kukodesha hii miaka yote. Who told you you can't live in your house? Mpaka umekuwa maskini hoe hoe. Ukiona landlord ametoka kurusha lami, unaanza kumpigia magoti. Jameni, si ukubali ushikane na madhabahu. Kama lazima ukae katika hiyo nyumba, uwe unamtupia rent ya miezi 3. And it is possible in Jesus' name. Unamwambia siku 3 sitaki kuona uso yako, naomba chukua pesa. Yes, unamfukuza kwa vile Mungu yake ni pesa. Unamfukuza na pesa, kaa huko. Miezi 3 niko kwa maombi. Haleluya! Hey! Naye Mungu akiona vile, kwa nini umefanya hicho? Unaambia Mungu, yes, I have removed the mammon. Mungu wa pesa nimemuondoa, wewe ndiye nataka. Hii miezi 3 ujidhihirishe. Utaona Mungu wangu. That is the time you shall say there is a God of Gadara. Elisha alijua Mungu wa Elijah wakati kiliumana. Wakati kiliumana, ndiye alijua kuna Mungu wa Elijah. Kuna wakati mtajua Mungu wa shida sio wa kawaida. And I'm promising you and I'm prophesying the truth. Ondoa hiyo uso yake kugongaonga hiyo mlango. Umwambie miezi 3 hutakuja hapa. Na umwandikie kwa kalenda. If at all you must come, you shall come on 5th of June 2021. And can I have your telephone number? Maybe I can be sending money to you. Kwa nini hii mtu kila wakati anagonga kwako? Why don't you say no? And it is possible. Na wakati utajenga nyumba zako, because you shall also be a landlord. Watakuwa naweka pesa kwa account. Hey!
Yes.
Kwa vile popote unapitia, hutarudia hiyo barabara. Maandiko inasema tunaendaka kwa shamba kama tunalia na tunatoka pale tukiwa na furaha. We reap when we are in tears. We harvest in joy. We must cultivate for our joy. Kwanza ni kuondoa mauso. Mauso ya binadamu ile haijui Mungu yako. Unaiondoa karibu. Kama ni pesa, rusha pesa. Kana hiyo pesa. Sema hii miezi 3 nitakula bila nyama, nimejiondoa. Yes, it's some 3 months of fasting. You fast on some luxuries. Nasema hizi nimeziondoa. Ndio hii kunyanyaswa kuondoke. That is possible in Jesus' name. Who believes with me it is possible in Jesus' name? Nani anaamini inawezekana? Sema inawezekana.
Inawezekana.
Kile nilikuwa nimesikia. Sema kile nilisikia.
Ile nilisikia ikakaa kwa masikio, kimeteremka, dhamiri zangu imekisikia, na kutoka leo niko na imani.
Kikakaa kwa masikio. Kimeteremka. Dhamiri zangu imekisikia. Na kutoka leo niko na imani. I can do better.
I can do better.
I can do better.
I can do better.
Hallelujah.
Amen.
Who is blessed of God? Who is blessed of God? Anaamini yeye amebarikiwa kutoka leo.
Amen.
Kama umebarikiwa, kama umeketi hivyo, Tamka jina lako. Kama uko na majina 10 matamke. Kama ni majina 3 tamka. Ambia Mungu before you heaven. Before you, mbele yako wewe Mungu. Mimi Dedan Maina Gathara nimebarikiwa. Anza kutangaza baraka zako. Anza kuzitangaza ukiwa vile ulivyo.
James Mwadiga Ndago mbele za Mungu.
Anza kuzitangaza.
Mimi James Mwadiga Ndago nimebarikiwa kuanzia leo, nimebarikiwa katika jina la Yesu.
Anza kuzitangaza. Pokea hiyo mlima ambayo haikuwa uikaribie. Hiyo mlima ya baraka yako, hiyo mlima ambayo fedha na dhahabu imefichwa, hiyo milima ambayo inasemekana huwezi kuifikia.
Nimejenga nyumba zangu kwa jina la Yesu Kristo. Nimepata kazi nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Tazama, nimepata promotion yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Saa hii, saa hii, gain your energy, gain your faith.
Aibu ya wazazi wangu haitakuwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Go and receive it in Jesus' name.
Nitawajengea kwa jina la Yesu. Nitawajengea wazazi wangu kwa jina la Yesu.
Yes, take another milestone, take another faith, take another level in the mighty name of Jesus.
Nitaishi maisha mazuri kwa jina la Yesu. Nami nitalitukuza jina la Mungu katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Oh, Rabashakala Bobosika Mazaka.
Jina la Yesu Kristo.
Oh, I love this gospel. I love this gospel. I love this gospel.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
I love this gospel. I love this gospel.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes, this is Mombasa.
Tazama, nimeshinda nami nina ushindi mwingi.
This is Mombasa. Mombasa will never be the same again. Mombasa will never be the same again.
Nina ushindi mwingi kwa jina la Yesu.
We are raising servants of God.
Nina ushindi mwingi kwa jina la Yesu Kristo.
We are raising men and women who can stand on the gap. What you heard from your ears,
Nina ushindi mwingi